Asante kwa kuungana nami na huu ni muda wetu wanamichezo kuelekea viwanjani kuangalia kile kinachojiri. Timu ya Dodoma Jiji, mabingwa wa ligi daraja la kwanza, baada ya kuifunga Gwambina goli 1-0 mchezo wa fainali uliofanyika katika uwanja wa Chamazi, uwanja wa Azam uliopo Chamazi. Nasibu Mkomwa ni ripota wetu ambaye ameshuhudia mchezo huu na ametuandalia ripoti nzuri, tuungane naye.
Sasa ni rasmi, Dodoma Jiji Football Club kutoka mkoani Dodoma ni mabingwa wa ligi daraja la kwanza FDL kwa msimu 2019-2020. Kumbuka Dodoma FC ni msimu wa tatu mfululizo akiwa anatafuta kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Hatimaye msimu huu wameweza kufanikiwa, na katibu mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Johnson Fortunatus akaelezea safari yao ya muda mrefu ambayo walikuwa wanaiota kwa siku zote kupanda ligi kuu soka Tanzania bara. Hatimaye msimu 2019-2020 wamefanikiwa.
Ni faraja kubwa, ni faraja kubwa kwa sababu ni legacy. Tumeweka historia ambapo kumbukumbu zitaendelea kutaja majina yetu siku zote, lakini mi peke yangu kama katibu nisingeweza. Tumekuwa tuna channel ya watu wengi sana kuanzia kama nilivyosema halmashauri ya jiji, uongozi wenzangu, lakini technical staff na wachezaji, halikadhalika mashabiki wa timu ya Dodoma Jiji FC na wapenzi wa mpira mkoani Dodoma wamekuwa karibu sana nasi, lakini
Wa kikosi cha Gwambina FC, kocha mkuu wa kikosi hicho Furges Novatus akazungumzia kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo na hatimaye kupoteza mbele ya kikosi cha Dodoma Jiji Football Club kutoka mkoani Dodoma.
Ulikuwa ulideserve kuonyesha kwamba ni mchezo wa fainali. Dodoma timu nzuri na sisi Gwambina ni timu nzuri. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekutana zikiwa wazuri, lakini kwangu mimi naweza nikasema kwa wachezaji wangu ilikuwa bahati sio kwao.
Naye mshambuliaji wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Anwar Jabil ameibuka kuwa kinara wa mabao kunako ligi daraja la kwanza na amekabidhiwa, na yeye anaeleza furaha yake mara baada ya kufanikiwa kuwa mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza.
Mimi naweza kusema kwanza, yani kwangu mimi naona ni furaha kubwa iloje, lakini napenda, yani narudi pale napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Basi ndio hivyo.
Naye mgeni rasmi katika mchezo wa fainali wa leo ambao umepigwa hapa Chamazi Complex, mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe akazungumza machache.
Kila mdau aliyopo katika nafasi yake afanye kazi yake. Lakini wito wangu mwingine kwa timu zetu za Tanzania kufanya scouting iliyo bora. Mimi naona maeneo ya scouting bado hatufanyi vizuri. Labda yawezekana kuna yale mambo ya 10% kwamba mimi nikimleta huyu akienda kule.
Pongeze mabingwa Dodoma FC, lakini pia niwapongeze na Gwambina. Mimi nasema timu zote zilistahili kufika hapa ambazo zimefika, na mwaka kesho zitakuwa ziko kwenye ligi kuu ya Vodacom.
Na kama unavyoona, hicho ni kikombe ambacho Dodoma Jiji Football Club wamefanikiwa kuwa mabingwa wa ligi daraja la kwanza, ambapo tunaona kama unavyoona mashabiki na wachezaji mbalimbali wakiwa wapo, nahodha pia wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Mbwana Kibacha pia akiwa amefurahi kweli kweli katika mchezo wa hivi leo. Labda machache kidogo, Mbwana Kibacha, mmefanikiwa kutoa taji ligi daraja la kwanza, wewe kama nahodha unasemaje?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, lakini mimi naamini ni ubora wa timu yetu ndio imetufikisha hapa.
Kutoka hapa katika uwanja wa Chamazi Complex, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Clouds TV.
Nasibu Mkomwa, asante sana kwa ripoti nzuri kutokea hapo Chamazi. Lakini Liverpool na Manchester City zimeingia vitani kuwania saini ya mlinzi wa Sevilla Diego Carlos.
Liverpool na Manchester City zimeingia vitani kuwania saini ya mlinzi wa Sevilla Diego Carlos. Nyota huyu wa kimataifa wa Brazil ameonyesha uwezo mkubwa kwenye michuano ya Ulaya na La Liga msimu huu. Sevilla walimsajili nyota huyo anayeweza kucheza nafasi ya ulinzi wa kulia ama mlinzi wa kati kutokea kwenye klabu ya Nantes katika majira ya joto yaliyopita kwa ada ya euro milioni 13.5. Carlos kwa sasa anatajwa kuwa na thamani ya euro milioni 68 na amekuwa akiwindwa pia na mabingwa wapya wa Hispania Real Madrid pamoja na Bayern Munich.
Mahija kamilisha namna hiyo viwanjani.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hizo za viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea Clouds Habari, mimi ni Mahija Zayumba na mwenzangu pale kwa upande wa viwanjani Jacob Mbuya. Hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema. Endelea kuitazama Clouds TV.